Nyota yako inapokuwa dhaifu, inakufanya uvutie nguvu mbaya katika maisha yako, na matokeo yake basi mambo mabaya, majanga yote mabaya yanakuwa yanakuandama katika maisha yako. Upotevu wa pesa, kupoteza kazi, mahangaiko, mateso, afya mbaya inakuwa inakuandama katika maisha yako. Na kinyume chake ni kwamba pale nyota yako inapokuwa strong, inapokuwa na nguvu, unavutia nguvu nzuri katika maisha yako. Unakuwa na uwezo wa kuvutia success, mafanikio, pesa nyingi, kazi nzuri unayoitaka, nguvu nzuri, afya, fitness ya mwili wako kwa ujumla. Yaani kiufupi, yale mambo yote mazuri yanakuwa attracted katika maisha yako. Sasa kabla sijaendelea na somo, unaweza kuwa unajiuliza, hivi hii nyota ni nini? Watu huwa wanasema nyota yako imekufa, nyota yako sijui haina nguvu. Ni nini hii nyota? Sasa wacha nikupe ufafanuzi kwa kifupi sana. Katika miili yetu kila mtu ana kitu kinaitwa vibrational energy, au kwa Kiswahili tunasema nishati ya mtetemo. Hii nishati ya mtetemo nimekuwa nikifundisha mara kwa mara na sitaacha kuifundisha kutokana na umuhimu wake. Sasa hii nishati huwa ina act kama umeme katika mwili wako. Kuna muda inaweza ikawa ipo chini na kuna muda inaweza ikawa ipo juu kulingana na mambo ambayo wewe unayafanya au kuyawaza. Na siku zote inashauriwa kwamba nishati yako ya mtetemo inatakiwa iwe juu. Sasa ndani ya hii miili yetu huwa kuna vituo vikuu 7 vya hii energy ya mtetemo, ambapo hivyo vituo tunaviita chakras. Sasa hizi chakras nazo kuna muda zinaweza zikawa chafu au zikawa safi. Zikiwa safi huwa zinafunguka, yaani vile vituo vyako vikuu vya energy vinafunguka pale vinapokuwa visafi, na vikiwa vichafu huwa vinajifunga. Sasa pale tunaposema kwamba huyu mtu nyota yake ni chafu, dhaifu au imefungwa, huwa tunamaanisha kwamba hivi vituo vyake vikuu vya energy vimekuwa closed, vimejifunga, na matokeo yake sasa inapelekea nguvu ya mtetemo inakuwa chini sana katika mwili wake. Hivyo sasa energy yake inaanza kuvutia vitu vibaya. Hivi vituo vikuu visaba vya energy ndani ya mwili vikijifunga, kamwe huwezi kuvutia mambo mazuri katika maisha yako. Sasa mtu anaposema kwamba inatakiwa usafishe nyota yako, maana yake ni kwamba inatakiwa usafishe vituo vyako vikuu 7 vya energy ili viweze kufunguka. Vikifunguka, vibration energy nayo inakuwa juu, na hapo sasa ndipo unakuwa na uwezo wa kuweza kuvutia vitu vizuri katika maisha yako. Kwa hiyo mpaka hapo utaweza kuona ni kwa jinsi gani kuna umuhimu wa kuisafisha nyota yako na kuifanya iwe strong muda wote. Nguvu ya nyota yako inaweza kuathiriwa kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni kwa kutumia nguvu za giza, na namna ya pili ni kwa kupitia tabia zako wewe mwenyewe. Hii namna ya kutumia nguvu za giza ndo pale mtu anatumia uchawi, yani kuroga, anatumia mambo yake ya ajabu ajabu. Lakini hii huwa ni nadra sana, ni mara chache sana. Lakini namna kuu ambayo watu wengi inawaathiri kwa sasa ni tabia zao wao wenyewe. Watu wengi nyota zao zinakufa kwa kupitia mienendo ya tabia zao, na tabia hizi watu wamekuwa wakizifanya mara kwa mara kila siku bila kujua kwamba zina madhara gani katika maisha yao. Nikuombe tu unisikilize mpaka mwisho wa video hii, kwa sababu inawezekana hata wewe haya mambo umekuwa ukiyafanya bila kujua. Tabia ya kwanza kabisa ambayo imekuwa ikiua nyota za watu wengi hivi karibuni ni kujihusisha na watu sumu au kuambatana na watu sumu. Hawa tunawaita toxic people. Watu sumu ni wale watu ambao wanamaliza nguvu zako unapokuwa karibu nao. Unajua, ngoja nikuambie kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa hawakifahamu. Hizi vibration energy zilizopo ndani ya miili yetu pia huwa zinatuzunguka nje ya miili yetu, na pale tunapokutana na kitu chochote kile, iwe ni mtu au mazingira fulani, hizi nguvu huwa zinafanya kama exchange, mbadilishano. Sasa inategemea na wewe umekutana na kitu gani au huwa unaambatana na kitu gani muda mrefu sana. Sasa kama umeambatana na mtu ambaye ni sumu, mtu sumu siku zote huwa ana emit, huwa anatoa negative energy, anatoa nguvu mbaya. Kwa maana hiyo basi, Ukiambatana na huyu mtu muda mrefu, kunakuwa na mbadilishano wa nguvu unafanyika mara kwa mara, na matokeo yake wewe unajikuta unanyonya zile nguvu mbaya kutoka kwake, na mwisho wa siku unajikuta na wewe unaathirika, nyota yako inaanza kuwa dhaifu. Watu sumu ni watu ambao muda wote wanakuwa wametawaliwa na hisia mbaya. Muda wote unamkuta ana hasira, ana huzuni, anafokafoka, anakuwa na mawazo mabaya. Unakuta mtu muda wote akikaa anawaza bora nife tu, au muda wote anawaza kuwafanyia watu mabaya. Na unaweza kumwona hata katika maneno yake anayoyaongea. Mtu sumu siku zote huwa anaongea maneno mabaya, maneno ya kuwakashifu watu, kuwakosoa watu, kuwakatisha watu tamaa, kutukana, yani lugha zote mbaya unazozijua hawa watu huwa zinatawala katika vinywa vyao. Huyo ni mtu sumu. Sasa ukiwa unaambatana na watu kama hawa mara kwa mara, utajikuta unaanza kufyonza ile nguvu anayoitoa. Nawe kidogo kidogo utaanza kujikuta mwili wako unakosa nguvu, unakosa matumaini, unapata hali ya kuchanganyikiwa, huzuni na kutawala, furaha inaanza kuondoka machoni pako. Hizo zote ni dalili kwamba nyota yako imeanza kuwa dhaifu. Sasa njia pekee ya kuweza kuepukana na hili ni kuto kuambatana na watu sumu. Na kama ikitokea hawa watu ni watu wako wa karibu sana, kwa mfano anaweza akawa ni mume wako au mke wako au baba yako, mama yako au mtoto wako. Jambo la kufanya pekee ni kujitenga nao kihisia. Unaweza ukawa unaishi nao lakini jitenge nao kihisia. Sasa hapo unaweza ukaniuliza, najitenga vipi kihisia na watu hawa? Naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo kuu na la msingi unalotakiwa kufanya ni kuto kujihusisha na mabishano ya aina yoyote na watu hawa. Inapotokea mtu wako wa karibu akaanza kukunenea mambo mabaya au akawa anakuponda katika hatua unayopitia yoyote ile, inatakiwa upuuze na kuto kuyabeba yale maneno kiundani. Inatakiwa ukubali kwamba hiyo ndio tabia yao na kamwe huwezi kuwabadilisha. Ukiingia katika mabishano utasababisha wazidi kufyonza nguvu zako na kukufanya na wewe uwe negative kama wao. Ukitaka kugundua kwamba kubishana sio kuzuri, hebu angalia baada ya mabishano huwa unajisikiaje. Lazima ujisikie hasira fulani, uchovu, unajisikia upo down, yani kama uko depressed fulani au kama kuna nguvu fulani umeitoa. Sasa hiyo ni ishara kwamba kuna mbadilishano wa nguvu umetokea. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kupuuza na kuchukulia kwamba hayo ndio madhaifu yao, hivyo ndivyo walivyo, kamwe huwezi kuwabadilisha. Lakini kama ikitokea hao watu sumu ni watu wa pembeni, yani ni marafiki tu wa mbalimbali, inatakiwa uwaepuke. Yani hakuna namna nyingine zaidi ya kuwaepuka. Na ninaomba utambue jambo hili hapa. Ni ngumu sana kubadilisha tabia za watu, lakini ni rahisi sana kubadilisha aina ya watu unaoambatana nao. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua ni kitu gani rahisi zaidi na chenye faida zaidi katika maisha yako kufanya. Na kitu kingine kinachoua nyota yako ni mguso wa mwili, kugusana gusana hovyo na watu usiowafahamu vizuri. Na hii huwa inaingia sana katika salamu ya kushikana mikono. Unaposalimiana na mtu kwa salamu ya kushikana mikono, huwa kuna mbadilishano wa nguvu unatokea. Sasa hapo mawili yanaweza yakatokea. Unaweza ukachukua nguvu nzuri au unaweza ukachukua nguvu mbaya. Na suala hili huwa linafanyika bila ya watu wenyewe kufahamu. Yaani unaweza ukajikuta umechukua nguvu mbaya kutoka kwa mtu, na yule aliyekupa nguvu mbaya yeye mwenyewe hajui kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo mnajikuta mmefanya mbadilishano wa nguvu pasipo ninyi wenyewe kufahamu. Kwa hiyo basi, ili uweze kuepuka hili, ni vyema ukazuia hii salamu ya mkono. Sio kila mtu anastahili kupewa salamu ya mkono. Na pia jiepushe kuwa katika msongamano wa watu. Yaani unajikuta upo kwenye msongamano wa watu, unagusana gusana na watu wengi. Hiyo ni mbaya sana katika suala la nyota yako. Kama nilivyosema hapo awali, miili yetu muda wote huwa inatoa energy. Kwa hiyo basi unapokuwa katika msongamano wa watu mara kwa mara, utajikuta kila siku unafyonza nguvu tofauti tofauti za watu. Hii huwa inadhoofisha sana nyota.
Na kama ukijikuta umeingia katika hali hiyo ya kuwa katika msongamano wa watu, basi ukirudi nyumbani jitahidi uoge maji ya chumvi. Maji ya chumvi yanasaidia sana kuondoa nguvu mbaya na kuifanya nyota yako ipate nguvu upya. Na kuoga huku kunatakiwa kufanyike kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo my dear, zingatia sana hili. Epuka salamu ya mikono, epuka kugusana gusana hovyo na watu ambao huwafahamu. Tabia nyingine ambayo inadhoofisha nyota yako, na hii tabia imewaathiri watu wengi sana, ambapo mimi ni mmojawapo na inawezekana pia hata wewe ni mmojawapo. Kipindi ambapo nilikuwa sijui, nilikuwa nikifanya hii tabia na imekuwa ikiniongezea matatizo badala ya kusolve tatizo. Sasa nisikilize kwa makini ili na wewe usije kuathirika. Tabia hiyo ni kuchangamana na watu pale ambapo unakuwa umefikwa na matatizo. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, unapitia kipindi kigumu ambacho kinakupa stress, mawazo. Inawezekana ulipatwa na msiba mkubwa hivi karibuni au mtu wako wa karibu amekuumiza. Sasa unajikuta unapitia vipindi vya huzuni, mawazo mengi sana na unakuwa huna muda ya kufanya kitu chochote. Sasa unapokuwa katika hiyo hali, jitahidi kupata muda wa kukaa peke yako kwanza kabla hujachangamana na watu. Kwa nini nakwambia hivyo? Unapokuwa katika hali hiyo, nguvu zako za mtetemo, yani vibration energy, huwa zinakuwa zipo chini. Yaani zinakuwa zinapata matundu makubwa makubwa na matokeo yake mtetemo unakuwa ni wa chini sana. Kwa maana hiyo basi, unapokimbilia kuchangamana na watu, kujihusisha na watu, unakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupata shambulio la nguvu mbaya au negative energy. Kwa hiyo basi, kabla hujaanza kuchangamana na watu wanaokuzunguka katika mazingira yako, ni muhimu uhakikishe kwanza unapona kihisia. Sasa unapona vipi? Kitu cha kwanza, pata muda wa kutulia peke yako ili uweze kuzituliza hisia zako. Na kitu cha pili, tafuta mtu unayemwamini ambaye unajua huyu mtu anaweza kukutia moyo na anaweza kukupa ahueni ya mambo ambayo unapitia. Katika nchi zilizoendelea wenzetu wameadvance katika hilo. Kuna kitu kinaitwa counseling. Huku kwetu tunaita ushauri nasaha. Mtu yeyote anapopatwa na tatizo anakuwa na uwezo wa kwenda kwa counselor, anampa ushauri, anamuelekeza na anakuwa sawa. Sasa sisi huku tumezoea tu mtu akitaka kwenda labda kupima magonjwa fulani fulani ndipo apatiwe counseling au ushauri nasaha. Sasa hiyo inatakiwa ifanyike hata ukiwa na majanga mengine mengine. Unakuta mtu ana stress zimemjaa kichwani, anashindwa namna ya kutatua. Ukienda kwa counselor anakupa ushauri, anakupa mwongozo namna ya kufanya na unajikuta mambo yanakaa sawa. Sasa tukija katika suala la nyota, hakikisha unajiweka sawa. Hakikisha unapitia yote hayo, pata mtu wa kukushauri, pata mtu wa kukuweka sawa. Ukishakaa kihisia sasa, ndipo unaweza kuja kuchangamana na watu katika jamii ya kawaida. Hii itakusaidia sana kukulinda na nguvu mbaya, kupata uvamizi wa nguvu mbaya. Na kuna baadhi ya watu huwa mpaka wanachukua likizo kama yupo kazini. Unakuta kuna kitu kinamsumbua kichwani, anaona hapa ngoja nichukue likizo kwanza ili nikae sawa kwanza, ndipo nije niendelee na kazi. Hiyo ni muhimu sana, itakusaidia kuweza kuilinda nyota yako na kuifanya iwe imara muda wote. Hili swala ni la muhimu sana. Ninaamini watu wengi huwa wanapitia vipindi hivyo. Na kosa kubwa ambalo watu huwa wanalifanya, mtu upo katika hiyo hali, halafu unajiweka katika kundi la watu wanakuzongazonga, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki. Ndugu yangu, hapo hutatui tatizo, bali unajizidishia matatizo. Kwa hiyo zingatia sana swala hilo ili mabaya yasije kukupata. Tabia nyingine ambayo inapelekea kuua au kudhoofisha nyota yako ni kutumia vitu ambavyo vinaharibu mitetemo ndani ya mwili wako. Hapa sasa tunaingia katika lishe yako, vile vitu ambavyo huwa unakula, huwa unaingiza nini ndani ya mwili wako? Matumizi ya pombe, madawa yasiyofaa na kula vyakula ambavyo havina thamani katika mwili wako. Hivyo vyote vinakwenda kufunga vile vituo vyako vikuu vya energy ndani ya mwili wako. Vitu hivi huwa vinakwenda kutengeneza matundu makubwa makubwa katika vibration energy zako. Siku zote huwa ipo hivi, Hizi vibration energy zina matundu madogo madogo, na hayo matundu madogo madogo ndio yanapelekea mtetemo uwe juu muda wote. Sasa unapotumia vitu ambavyo havina thamani ndani ya mwili wako, vinakwenda kuathiri hizi nguvu za ndani, zinatengeneza matundu makubwa makubwa, na matokeo yake basi mtetemo unakuwa ni wa chini sana, na matokeo yake wewe inakuwa ni ngumu kuweza kuvutia vitu vizuri katika maisha yako, na vile vituo vikuu saba vya energy ndani ya mwili wako vinajifunga, na matokeo yake nyota yako inakuwa ni dhaifu sana. Yaani kila utakachotaka kukifanya hakifanikiwi, kila mpango unaotaka kuufanya unafeli. Kwa hiyo basi, kama wewe ni mtumiaji wa hivi vitu, ni vizuri ukaacha. Unaweza ukawa unahangaika sana katika kusafisha nyota, unafanya spell zangu mbalimbali, sijui unaoga na chumvi, unafanya nini. Lakini pale tu unapomiminia alcohol ndani ya mwili wako, sijui unapovuta sigara, unapokula vyakula junk food hizi ambazo hazina thamani ndani ya mwili wako, unakwenda kublock nguvu nzuri ndani ya mwili wako, na matokeo yake nyota yako siku zote inakuwa ni dhaifu, hata ufanye nini. Na unaweza ukawa unajikuta unapata ugumu sana wa kuacha vilevi katika maisha yako. Kuna kitu kinaitwa addiction. Addiction huwa ni ngumu sana kupingana nayo. Sasa wacha nikupe siri moja. Ili uweze kuachana na addiction yoyote ile, kitu cha kwanza inatakiwa kuwe na msukumo mkubwa kutoka ndani mwako. Yaani tukiachana na hizi mbinu zote watu wanazozitumia, sijui madawa au nini nini, lakini kitu cha kwanza ni msukumo kutoka ndani mwako. Sasa huwa inatokea hivi, vituo vyako vikuu vya energy vinapojifunga, huwa mtetemo pia unakuwa chini. Na kinacholeta msukumo wa kutaka kuacha kitu fulani au kutaka kufanya kitu kizuri katika maisha yako ni nguvu ya mtetemo inayotoka ndani mwako. Kwa maana hiyo basi, unaweza kujikuta unatumia kila aina ya dawa ili uweze kuacha pombe, lakini unajikuta huwezi kwa sababu hakuna msukumo unaotoka ndani mwako. Kila kitu unatakiwa kianzie ndani yako kwanza. Kwa hiyo basi, kama utajikuta unapata ugumu wa kuacha pombe katika maisha yako au kuacha kilevi chochote kile, hakikisha unafungua kwanza vile vituo vyako vikuu saba vya energy. Nilishafundisha katika video zangu za nyuma. Kwa ufupi tu naweza nikakwambia, anza kutembelea maeneo ya asili, jihusishe na watu positive, watu wenye mtazamo chanya na maisha, jitamkie maneno yenye nguvu. Sikiliza meditation music. Nilishafundisha sana kuhusiana na swala hili hapa. Na pia fanya meditation mara kwa mara. Yaani hakikisha unapata muda wa kutosha utulie na ufanye meditation huku unajitamkia maneno positive, jitamkie maneno yenye nguvu muda mwingi. Hii itasaidia sana kuweza kufungua vile vituo vyako saba vya energy. Na baada ya hapo sasa vibration zako zitaanza kupanda, zitaanza kuwa juu. Na hapo sasa ndipo utaanza kupata msukumo kutoka ndani yako kwamba sasa nataka niache pombe, na ule msukumo utakuwa na nguvu sana kiasi kwamba utajikuta bila kutumia dawa ya aina yoyote unaacha kutumia pombe au kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo kuwa makini sana, angalia unaingiza nini ndani ya mwili wako. Inaweza ikawa hicho ndio sababu ya nyota yako kuwa dhaifu muda wote. Na kitu kingine ambacho kinaweza kudhoofisha au kuua kabisa nguvu za nyota yako ni kuangalia movie zinazotisha mara kwa mara. Hii unaweza usiamini au ukaipuuza, lakini ni kitu ambacho kinawaathiri watu wengi sana hivi karibuni. Hisia za woga au za kupata mshtuko mkubwa huwa zinaathiri sana nyota zetu. Hivi ulishawahi kujikuta unaangalia movie halafu baadaye, yani movie imeshaisha, unaendelea na maisha yako ya kawaida, unajikuta unaanza kuogopa kulala peke yako au unaanza kuogopa kutembea peke yako. Hizo zote ni dalili kwamba nyota yako imeanza kuwa dhaifu. Kuwa na uoga usiokuwa na sababu ya msingi au kuwa na uoga wa kufanya vitu peke yako, hiyo ni ishara tosha kwamba nyota yako imeanza kuwa dhaifu. Hapo maana yake ni kwamba mitetemo ndani ya mwili wako imeanza kushuka, imeanza kuwa ni midogo sana, na hivyo basi unajikuta Huwezi kulala peke yako, ukitaka kutembea huwezi kutembea peke yako, ukikutana na watu unakuwa muoga, ukitembea kwenye giza unaanza kuwa muoga. Hizo ni dalili kwamba nyota yako imekosa nguvu. Na kama hiyo imekupata baada ya kutizama movie inayotisha sana au baada ya kusoma hadithi ambazo zinatisha sana, basi moja kwa moja ni kwamba hizo movie zimekuathiri na zimepelekea kuingiza negative energy ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kama utajikuta wewe ni mtu ambaye unapata uoga wa kupitiliza baada ya kutazama movie ya kutisha, nikushauri tu jiepushe na movie za namna hiyo. Wapo watu ambao huwa hawaathiriki na movie za kutisha, unakuta baada ya kutazama maisha mengine yanaendelea, hapati uoga wowote. Lakini kama wewe utajikuta unapata huo uoga unaendelea katika maisha yako ya kawaida, hiyo ni ishara kwamba hizo movie hazikufai, zinakuletea energy mbaya katika nyota yako. Kwa hiyo it is better to avoid it. Na kama nyumbani kwako una watoto wadogo, ninarudia tena, kama una watoto wadogo, angalia sana huwa wanatazama nini katika TV. Hizi movie zimeleta athari kubwa sana kwa watu kuanzia walipokuwa watoto. Nyota yako inapoathirika tangu utotoni ni hatari sana katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, hakikisha unawawekea watoto wako movie zinazoendana na umri wao. Huwa kuna movie zinazoendana na age ya mtoto. Kwa hiyo weka movie inayoendana na age ya mtoto ili kumwepushia hizi trauma ambazo zitapelekea kudhoofisha nyota yake hapo baadaye. Na tabia nyingine ambayo huwa inachangia sana katika kudhoofisha nyota za watu ni kutokupata muda wa kujifurahisha au kutokupata muda wa kuwa na furaha. Siku hizi watu wengi wameweka kipaumbele katika kufanya kazi. Yaani watu wanafanya kazi muda mwingi sana. Unakuta mtu mpaka Jumamosi anafanya kazi, Jumapili napo anafanya kazi. Na muda wa kupumzika akiupata, anautumia kwa kulala, kutazama TV au kuperuzi kwenye simu. Basi. Sasa leo naomba nikuambie kitu hiki hapa. Ni muhimu kufanya kazi na pia ni muhimu kujikeep busy na kazi. Lakini katika muda unaoupata wa kupumzika, hakikisha unatenga angalau nusu saa ya kujifurahisha. Sijui tunaelewana? Sio ya kupumzika, ya kujifurahisha. Kwa sababu kuna utofauti kati ya kupumzika na kujifurahisha. Unaweza kuamua kutenga muda wako na ukafanya matembezi kwa kutembelea maeneo ya kufurahisha kama vile kutazama michezo mbalimbali, maonyesho mbalimbali yanayofurahisha, au ukatembelea beach, ukatembelea mbuga ya wanyama. Yaani zile sehemu ambazo zitakupa shauku na kukufanya uwe na furaha, yaani ukafurahia. Au unaweza ukaenda kwenye katafrija fulani na marafiki zako, mkasherehekea, mkafurahi. Kwa hiyo tafuta hobi ambayo wewe unaipenda, ambayo unahisi nikiifanya nitafurahia. Kuna wengine hobi yao labda ni kucheza mziki, wengine hobi yao ni kuogelea, wengine kuendesha baiskeli, chochote kile. Hii huwa inasaidia sana kuinua vibration ndani ya mwili wako. Kuwa na furaha, yani unapokuwa unacheka, unafurahia, vibration ndani ya mwili wako nazo zinapanda, zinakuwa juu. Kwa hiyo hakikisha katika ratiba zako za kazi unatenga muda walau hata dakika 15 au 30 za kufurahia, kufanya vitu ambavyo vinakufurahisha. Au unaweza ukaamua hata nyumbani kwako hapo hapo ukacheza na watoto wako, ukafanya mchezo ambao utawafurahisha. Hiyo ni muhimu sana katika suala zima la nyota yako. Jamani, mambo bado ni mengi sana na siwezi nikayamaliza yote katika video moja. Sasa ili video inayofuata isikupite, hakikisha una subscribe ili uwe mwanachama kamili wa channel hii. Asante sana.